Sweets unauza kama wakala, alafu unaturejeshea hela yetu.
Wakala ni kama wakala.
Vipi? Nikakubaliana nao, nikaingia. Umeona? Kwa hiyo nikawa na maboksi ya pipi, kwa sababu kibanda kilikuwa ni kidogo, nikakizidisha, nikaona pia biashara ya sweets tu yenyewe haitoshi, nikawa naenda market. Umeona? Nikawa nanunua na viazi, vitunguu, nikawa naweka kadhaa tu kama vifukofuko kadhaa naweka pale chini, na kwenye kona ya pale pembeni kutoka mimi kwangu hapa kwenye Beacon Sweets kulikuwa na muhindi mmoja anaitwa Siren. Huyo Siren alikuwa anauza, yeye ni mke wake, alikuwa baba yake mke wake alikuwa ni agenti wa matunda na mavegetable kule market Clewood. Kwa hiyo yule bwana akawa anachukua mavegetable mengi akawa anaweka pale anauza na fruit. Akaniambia sasa kuna fruits ambazo zingine zinakuwa zinalala, zinafanya nini, hizi ambazo sio fresh. Kwa nini nisikupe wewe ukawa unauza? Nikamwambia sawa, nipe hizo fruits. Basi nikawa mimi akinipa zile fruits ambazo nini, si unajua katika apple box kuna mengine ambayo unakuta yameharibika, mengine hivi. Kwa hiyo mimi nikawa nachambua yale mazima mazima, zile ambazo zile reject kidogo naweka, nikawa naziuza mimi kwa bei ninayoijua mimi kusukuma ili zisiweze kuoza.
Reject kidogo.
Nikawa napata wateja hivi hivi, mwisho wake nikamkata hata yule tajiri yangu alokuwa ananipa mimi kwa nini, kwa rehani, kwa mkopo sijui au ndio kwa nini, kwa rehani. Nilikuwa mimi hela ananiambia tu itakayopatikana wewe njoo unipe. Kwa hiyo mimi nikawa natengeneza hela ambayo mpaka yeye mwenyewe akaniambia sasa sikiliza, mimi hapa sasa hivi nimeshapata uagenti wa kule market, kwa sababu baba yangu mimi ameshakuwa tena ana sehemu yake nyingine. Kwa hiyo nakuachia hii eneo lote ili ulichukue. Kwa lile eneo lote lile la kwake na la kwangu nikaliunganisha, alafu mizigo yake aliyokuwa anaipewa ile ya sokoni kule yote nikawa naiweka mimi pale, nikawa nauza. Kwa hiyo nikawaita ndugu zangu wa Tanzania wengi, na wote wanajua kwamba Tanzania kwa mkuu kwa kipindi hicho wengi wametokea Mobeni na walikuwa wanauza matunda pale Mobeni na vegetable pale Mobeni kwa kupitia majina yetu Mustafa na Musa. Ni wengi.
Wakati huo bado uko kwenye uteja yani.
Bado ni mteja, bado ni mteja, bado navuta vile vile.
Twende sasa mpaka kumpata mkeo hapo.
Umeona? Ehe. Ndio hapo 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 Mobeni ndio nilipompata, ndio maana nimerudi katika Mobeni.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Sasa wakati tunauza matunda na zile chocolate, sweets, pipi, nini kila kitu, wale walikuwa wanatoka zao Clouds, wanatoka zao nini Cloud, wanatoka zao nini Chaswes, wanapita pale Mobeni kona. Kwa hiyo wakipita Mobeni wananunua pipi, wanaenda shule. Kila siku wakitoka zao wanapita wananunua pipi. Ni grupu lilikuwa la wasichana wengi ambao walikuwa ni makaladi kaladi, wanakaa Uhindini, kwa sababu huko Chaswes ni Uhindini, ni eneo la Wahindi na makaladi, Afkasti na wazungu mixa mixa. Umeona? Watu weusi walikuwa wakai kule. Kwa hiyo walikuwa wanapita pale, na mke wangu yeye ni baba mzungu mama muhindi, ni Afkasti wakati.
Waki nje.
Kwa hiyo wakawa wakija wanapita pale wananunua nini wanakwenda, wakipita wananunua nini vitu wanakwenda.
Mm.
Sasa kila siku wakipita wanakwenda wanakwenda. Kuna msichana mmoja wa Kihindi akawa amenipenda tu mimi.
Mm.
Huyo msichana alinipenda tu, akawa katika grupu lao wale, akawa kila siku anawaforce wenzake wanakuja wananunua nunua pale sweets, wanakaa na sisi pale pembeni wanaongea nini. Mwisho wake akajitambulisha, akanielezea, akaniambia. Mimi nikamsikiliza, nikamwona huyu kweli, lakini nikaona hawa wanafunzi, alafu mimi hapa kwa nini nifanye hivi? Si nitajiingiza kwenye matatizo. Alafu juzi tu ameisha mambo ubaguzi nini hapa, si watanisababisha mimi nishindwe hata kufanya biashara yangu. Wakati kichwa imetulia, ingawaje navuta, ingawaje unanielewa, lakini bado nilikuwa nimetulia naangalia, na nilikuwa na mwongozo wa watu ambao walikuwa wananistandia katika position fulani.
Nakuelewa.
Nikaona hapana, huyu siwezi. Huku naendelea kufanya mambo yangu ya mchomoko kule kule vile vile na ile gari. Umeona? Kwa hiyo huku alikuwa mdogo wangu na nilikuwa namwekea watu walikuwa wanafanya biashara na wabongo walikuwa wengi. Kwa hiyo tulipata watu waaminifu, walikuwa tunaaminiana kwenye zile biashara, na sisi muda nakwenda kufanya mambo yangu, narudi nikija kukaa kule. Yule msichana alikuwa anaitwa Valerie. Umeona? Akaja akaja juu, akaja juu, akaja juu, akaja juu. Lakini katika grupu yao mimi nilikuwa sijampenda yeye. Mimi nilimuona msichana yule mmoja ambaye ndo huyo ambaye alikuja kuwa mke wangu.
Mm.
Unaona? Baadaye mwisho wa yote walituganda wale mpaka wakawa rafiki zetu.
Mm.
Kwa hiyo nikawa nikitoka kwenye mambo yangu yote, tukipata chochote sisi, ilikuwa kampani, ilikuwa ni wale.
Ni wale.
Unaona?
Alikuwa anasoma form ngapi kipindi hicho?
Walikuwa wako sekondari, walikuwa wanaita Matrix kwa kule.
Mm.
Mambo ya Matrix, ina maana Matrix walikuwa kama tuchukulie kama form 4 kitu kama hicho, form 3, form 4, kwa sababu ndio walikuwa wanamalizia ile secondary O level, ordinary level. Umeona? Wanakwenda kwenye A level. Umeona? Ni Matrix ilikuwa. Umeona? Basi tukawa tulikwenda hivyo hivyo, kampani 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 kampani. Umeona bwana?
Mm.
Yeye akawa na force yule sasa wakindi kwamba mimi ndio mtu wake. Lakini mimi akili yangu ilikuwa katika yule mmoja yule pale. Na yule mmoja alikuwa ni mgumu kuliko wenzake. Alikuwa ni muoga alafu ni mgumu.
Kwa hiyo unataka pale pale kwenye ugumu pale.
Kwenye ugumu pale ndio nilipokuwa napataka mimi kuliko huku kuliko jitambulisha kwenyewe.
Mm.
Unaona? Tusiende mbali sana, labda niseme na ndio huyo ni mwanamke wangu ambaye nilikuja kukutana naye na kuelewana, mwisho wake tukazaa watoto hao watatu.
Watatu.
Katika mazingira yale ya pale Mobeni Kona. Unaona? Basi maisha yalikwenda na kila anayenijua mimi anajua nilikuwa niko naye sana, ingawaje nilikumbana na matatizo mengi hapo, sababu baba yake alikuja kujua kwamba mimi natembea na mtoto wake, walikuja kuniletea mpaka matatizo pale Mobeni, ikawa imefika wakati mpaka bastola zilikuwa zinapigwa pale pale Mobeni. Mwisho wake nikakimbia, nikawa sionekani mimi, wakawa wanauza ndugu zangu ambao tumewaweka pale, mimi nikawa niko kwenye mambo mengine juu kwa juu. Lakini mwisho wa yote yule akukubali. Baada ya hapo ilikuja kutukutanisha mimi na yule, na baba yake alikuja kukubali baada ya yule msichana kupata mimba ya kwanza ya mtoto wangu
Ya kwako. Mm.
wa kwanza. Basi baba akaona na kaka zake wakaona hapa tena imeshakwisha mwisho, kwa sababu hata huyu mdogo wetu mwenyewe wa kike haelewi, asikii kila tunavyofanya, haelewi, asikii. Tutajikuta tunamuua mdogo wetu au tunaenda kumuua huyo jamaa. Na nani tukimuua, nani atakayemsimamia? Yani tunamuua, ina maana tunamuua nani? Baba wa mjomba yetu. Basi ikabidi wakubaliane tokeo, na hasa baba yao ndo alisimamia sana zoezi, akasema hapana, mwacheni, mwacheni, kama wamependana wenyewe waacheni, waacheni. Basi tuliendelea na maisha yetu yale ya kawaida hayo ya matukio ambayo tulikuwa tunakutana nayo, unaona, kwa kipindi hicho cha biashara ya pale Mobeni. Mwisho wake ilifika wakati sasa, kwa sababu sisi ni Wabongo, alafu kulikuwa kuna watu, alafu kilichotusababisha zaidi ilikuwa rafiki yangu mmoja ambaye nilimtengenezea wigo, alikuwa anaitwa Gordon. Alipata bahati ya kupanda meli. Meli hiyo ilikuwa inaitwa Submarine. Alafu alipata yeye nini uraia wa South Africa. Alafu akaja tukatengeneza document. Mimi nikawa kama mdhamini wake. Umeona? Na mke wangu yule akawa kama vile mdhamini wake vile vile. Baada ya hapo akapanda kwenye meli, ile meli akawa anakwenda kusafiri nayo, ni submarine. Akawa anasafiri nayo kwenda nchi nyingi, Uturuki, sijui wapi huko, Ugiriki, Ufaransa. Akirudi anakuja na hela nyingi. Umeona? Akija tukawa tunatoka hapo sasa tunakuja kununua nini? Akishuka siku anashuka, ujue hela tutakuwa nayo, na tunakwenda pale kwenye meli yake tunachukua mapombe makato na makato. Ile kitu ilinisababisha mimi nikaacha unga, kwa sababu nikabadilika. Lakini juu ya kuacha unga Ulevi wa kupindukia, kwa sababu yule rafiki yangu naye akaja kunisababishia katia kwenye ulevi wa kupindukia huyo Gordon.
Akupindukia. Mm.
Tukawa tunalewa, tunaingia kwenye matatizo, majanga ya ma escort agency, shughuli za ajabu. Mwisho wake mpaka yule mke wangu mwenyewe akawa sasa anaona hapana, huyu nilipoingia naye huyu sipo kabisa. Basi akawa tena amebadilika. Wakati huo nilikuwa bado na ile nini escort agent, ile nini ile Pijo, nilikuwa na nini, nilikuwa na gari moja, unaona, ambayo ndio hiyo tulikuwa tuna Ford Escort, tulikuwa tunaibia ibia na kila kitu.
Mm.
Nilikuwa sijapata bado Ford Escort. Sasa kwa hiyo nilipokutana na huyu Gordon akapata mpango wa kununua 504 Guruwe kipindi hicho.
Mm.
Nadhani nakumbuka kipindi Guruwe linawiva
Mm. Maguruwe tamba.
miaka ile ya nini 96 96.
Mm.
Guruwe linawiva linatamba. Akaja akasema, bwana kuna guruwe pale liko vipi Mustafa, una hela kidogo? Kama una hela leti niongeze mimi hela nyingi nishaitumia, na hela nyingi niliitumia Ulaya, kwa sababu jamaa yangu huyo alikuwa ni mwasherati, ni mtu wa wanawake. Kila anapoenda Ulaya huko yeye ni mapicha tu anatutumia sisi, anafanya wanawake wa kila rangi alikuwa anamaliza. Unajua ushamba wa kibongo.
Mm.
Lakini mwisho wa yote akaniambia una shilingi ngapi? Nikamwambia Musti mimi, nikamwambia Gordon mimi ninayo hela. Akaniambia basi tuunge tuchukue Ford Escort. Tukachukua Ford Escort. Tukachukua nini Guruwe. Umeona? Tukawa 504 Guruwe ile yenye mkonga nyuma.
504 nguruwe
Tukalichukua. Tukawa tunatamba nalo vile vile, tukawa tukienda kule akishuka huko akija yeye zunguka zunguka, akiondoka na meli mimi ndio ninabakia nalo. Wakati huo sasa na gari hizi na Ford Escort na hiyo nini Peugeot 504 Guruwe.
mbili 504.
Tukaenda nayo, tukawa tunakwenda na maisha yale ya ajabu ajabu, maisha ya kawaida, kwa sababu kipindi nilichoenda mimi ujue maisha yalikuwa sio kama ya mtu ambaye unakwenda sasa hivi. Kwa hiyo hali ilikuwa ni ya kubadilika badilika, maisha yanakuwa mazuri, yanakwenda hivi, yanakuja mwisho wake mnakuwa hivi. Sasa kule wale watu waliokuwa pale Mobeni Kona wanatuona sisi tunafanya biashara na tunaendelea na maisha vizuri, wakaona hapana, kwa nini hawa maforena tu wanakaa wanatamba wanatanua na magari, afu sisi tunauza uza matunda, sisi tunauza nini, afu hatupati hivi. Pale walipo tunapataka pale pale. Bwana ndugu yangu, sio ya kusema, walitufanyia zesheni za ajabu mpaka tulikimbia wote, mpaka wale wafanyakazi wangu walikimbia pale Mobeni Kona wote, na mimi mwenyewe nikawaambia jamani, acheni mtakufa. Kila siku asubuhi zilikuwa ikifika pale zinapigwa risasi 3 4, mtu kakoswa koswa, na walikuwa wanatupigia mbali, sio ya kumuua mtu, lakini zilikuwa zinapigwa pigwa ovyo ovyo, mkija yani mambo ya ajabu ajabu tulikuwa tunafanyiwa pale. Nikamwambia jamani, tuondoke hapa. Basi tukaua biashara pale Mobeni Kona. Sasa ikabakia biashara ni ya wizi, kwa sababu tena unga ukawa unakwenda unakwama kama nilivyokuambia mwanzo.
Mm. Wakati huo unakaa na mkeo sasa nyumbani.
Sasa pale mke wangu naye, na mke wangu tayari kashaondoka kule kwao, naye si mjamzito, ni naye pale nyumbani.
Nyumbani. Mm.
Nimeanza kukaa na mke wangu mimi tokea mwaka 96.
96. Na mpaka leo uko naye.
Mpaka leo hii naye, mpaka
Aha.
leo naye,
Baada ya kuhama sasa,
na nimezaa naye watoto wote hao.
baada ya kuhama sasa pale, baada ya kufanyiwa ambush na bastola na nini.
Basi ilibidi tukimbie kwa sababu mtu na kila unajua ndege anapeperusha bawa lake, akishaona maisha na mazingira yameshakuwa magumu anakimbia.
Mm.
Basi kweli ilibidi tuhame kwa sababu maisha yalikuwa ni magumu sana, tukaona bora tukimbie.
Mm.
Basi tukatoka pale, tukaona turudi pale. Ndio nilipohama nikaenda, ilikuwa ni Mobeni Haiti. Nilikimbia sasa Mobeni Haiti Tushatoka Seaview tukaja Mwembeni Heights, nikatoka pale nikaenda Newland West.